Na maporomoko ili tupoteze maisha.
Vyuo vikuu vya Kabarak na Strathmore chini ya uongozi wa manaibu chansela wa vyuo hivyo Profesa Henry Kiplagat na Dr. Vincent Ogutu vimetia sahihi mkataba wa makubaliano katika mradi wa kuimarisha ukuaji wa biashara ndogondogo nchini. Chini ya mkataba huo unaofadhiliwa na shirika la USAID na utakaotekelezwa kwa miaka 5, biashara zitakazohusishwa zitanufaika kwa mafunzo ya ushauri katika masuala ya makuzi ya biashara na utafiti unaofanywa na vyuo hivyo. Ken Gashuhi anaarifu zaidi.
Maelfu ya biashara ndogondogo nchini zinatarajiwa kunufaika chini ya mpango wa kuziimarisha unaotekelezwa na vyuo vikuu vya Kabarak na Strathmore. Naibu Chansela wa Chuo Kikuu cha Kabarak Profesa Henry Kiplagat na mwenzake wa chuo cha Strathmore Daktari Vincent Ogutu wametia sahihi mkataba wa kutekeleza mradi wa kuendeleza biashara ndogondogo nchini chini ya ufadhili wa shirika la USAID.
We are well positioned to support the micro, small, and medium enterprises with the best practices in business development and advisory services through the small business development centers.
It has been a tremendous way of helping small businesses to grow, and we are trying to spread this concept to Kenya in the different counties, working with USAID as the financing partner.
Chini ya mkataba huo, wafanyabiashara watapata mafunzo ya kibiashara na jinsi ya kukuza biashara zao kupitia utafiti, wakati huu mataifa mengi yanaendelea kupambana na hali ngumu ya kiuchumi.
We hope to collaborate not just in training these entrepreneurs, but in going further and writing policies for the country, doing joint research that could help businesses in the country.
We had the zero draft of redoing the entire Micro Small Enterprise Act based on the US Small Business Act. The 2 days ago, the first zero draft was done under the Ministry of Cooperatives.
Mradi huo umeigwa kutoka kwa mradi kama huu unaotekelezwa Marekani na sasa unatekelezwa kwenye kaunti 6 nchini ambako kumeundwa vituo vya kutoa mafunzo ya kibiashara.
We have entered into a very serious agreement on the training and development of cooperatives and business associations like the Kenya National Chamber of Commerce to take them from Nairobi to the last ward. I believe that within the next 1 year, going through the entire legal process, we will be in 47 counties.
Zaidi ya biashara ndogondogo 10,000 zinatarajiwa kunufaika na mradi huo kupitia fursa za kibiashara zilizoko chini ya makubaliano ya nchi ya Kenya na Marekani. Ken Gashuhi, KTN News.
Shukran sana Ken Gashuhi. Kuchelewa kutangaza